Viingilio vyetu ni rafiki sana na tumejaribu kuwafikia watu wote, hatukuangalia tu watu ambao wenye uwezo fulani, hapana. Viingilio kawaida itakuwa ni shilingi 5,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 10,000. Viingilio vyetu kawaida ni shilingi 5,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 10,000 pale Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Zawadi sisi kama tutakuwa live, iko confirm kupitia kwanza Mafia Online TV.
Channel pambano
Hii itakuwa live kupitia Mafia Online TV. Bado tupo katika mazungumzo na baadhi ya media, tuangalie nani ataweza kushika nafasi hii kwenye kurusha. Nafikiri ndani ya siku mbili itakuwa lishamalizika hili swala na tutapata taarifa tu, wala hakuna wasiwasi kuhusu hilo. Kuhusu zawadi nafikiri sisi Mafia Boxing Promotion tunao utaratibu wetu ambao tumejiwekea kwenye kuwapa motisha au hamasa vijana wetu. Hii hapa safari hii tutaiacha kama ipite, lakini zawadi zile kubwa zaidi zitakuja Desemba phase 2 na kocha mama phase 2. Hii ni phase 1 ambayo imepita, lakini kuna phase 2 Desemba, tutawaambia wapi bado wakati wake hujafika. Lakini zawadi tunazo ndogo ndogo tu ambazo tumeziandaa kwa vijana wetu hawa kuelekea pambano hili. Hii itabaki kuwa kwetu management ya Mafia Boxing, tutajua jinsi gani ya kulikamilisha hili. Lipo kama kawaida kwa vijana wetu, wala hakuna wasiwasi juu ya hilo.
La mwisho jambo, tarehe iliyodondokea pia kuna pambano.
Kuhusu sisi baada ya kumaliza fight hapa, labda nikujibu vizuri, tulifanya sherehe sababu mabondia wengi wa Mafia Boxing ni vijana ambao wanaishi Tanga. Tukaamua kuwapeleka nyumbani kwenda kusalimia. Sawa sawa, Mwanzo mwanzo nafikiri tarehe ilikuwa tarehe 10 na tarehe 7 8 baada ya pambano kumalizika. Sherehe zile pia zilipokelewa na serikali ya mkoa wa Tanga, walipokea vizuri sana. Wao wenyewe serikali wakapanga tarehe hiyo, tarehe 16 mwezi wa 11. Sio sisi Mafia Boxing, tuelewane vizuri. Tarehe 16 mwezi wa 11 ni serikali ya mkoa wa Tanga kuona kwamba kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 27 hakuna siku nyingi hapa. Lazima siku pekee ambayo tungeweza kuandaa fight hii ni tarehe 16. Kwa tarehe ilipangwa kabla ya hayo ambayo unasema wewe. Sasa sisi tunafuata maelekezo ya serikali, ni viongozi wetu, hatuwezi kuwavunjia heshima. Tumetekeleza maagizo yao kuelekea tarehe 16 mwezi wa 11. Haya mengine nafikiri tutaachia wengine ambao wao wanaofahamu zaidi kuhusu tarehe 16 mwezi wa 11. Sifahamu kiundani zaidi, ninachofahamu mimi tarehe 16 mwezi wa 11 Mafia Boxing Promotion kuna pambano Tanga. That's all.